Karibu Tubonge. Kama kawaida, mimi wako Mwalimu Owia. Leo ningependa tuzungumze kuhusu credit report. Mwanzo tujiulize, credit report ni nini hapa Marekani? Kumbuka kipindi ulikuwa mwanafunzi katika shule, ama labda watoto wako ambao ni wanafunzi. Kila wanapofanya mtihani, kama ni mwisho wa mwaka ama mwisho wa term, kuna ile ripoti ambayo inakuja nyumbani, ambayo inaonyesha vile mtoto alivyohitimu kwenye mitihani yake. Kwa hivyo itaonyesha kama ni hesabu, alipata alama ngapi, historia, alipata alama ngapi. Na hii inakusaidia kujua vile mwanafunzi wako anavyoendelea pale shuleni. Vile vile na credit report. Hii credit report huwa inasaidia benki ama mtu yeyote ambaye anakupatia mkopo kujua huyu ni mtu wa kuaminika, analipa madeni yake yote. Kwa mfano, kama umepewa mkopo wa $1,000 na kila mwezi unahitajika kulipa $25, wanaangalia kujua unalipa hiyo $25 kila mwezi? Unalipa hiyo $25 kwa wakati? Kama umeambiwa ulipe kila mwezi tarehe 20, unalipa hiyo tarehe 20 ama kabla ya tarehe 20? Unachelewa kulipa? Ama labda hata unaweza enda miezi bila kulipa. Unatumia asilimia ngapi ya madeni ambayo umepewa? Haya ni maswali muhimu. Kwa hivyo tuangalie hii credit report inakaa vipi. Kama ambavyo unaona, credit report inaanza na alama 300. Kwa hivyo haianzi sufuri. Alama 300 hadi 629 inamaanisha alama zako ni mbaya. Inamaanisha kwamba huwezi aminika sana na pesa ama matumizi ya pesa. Alama 630 hadi 689 inaonyeshana alama zako sio nzuri sana, lakini unajaribu, na kuna watu ambao watakupa mkopo kuanzia alama 650. 690 hadi 719, wewe ni good, unafanya kazi nzuri. 720 hadi 850, hiyo ni mtu ambaye ako excellent, kazi yako ni nzuri zaidi. Na kawaida ile asilimia ambayo utapewa ya riba ama interest italingana na alama zako. Kwa hivyo mtu ambaye ako na alama 720 kuendelea juu anapata riba ambayo ni ya chini, kwa sababu tayari anaonyeshana anajua kutumia pesa zake vizuri. Ilhali mtu ambaye ako na ile alama ya 650 anaweza pewa riba ya juu kwa sababu haionekani kweli kama anaweza aminika kwa matumizi yake ya pesa. Kuna kampuni tatu ambazo huwa zinakupa alama. Kila wakati ukilipa mkopo, kama ni ile $25, kila mwezi ukilipa, wanapeana ripoti yako. Wanasema, huu mwezi amelipa dala yake 25 hata kabla ya tarehe 20. Bas, wanaona wewe ni mtu mzuri. Kwa hivyo kuna kampuni tatu. Moja inaitwa Equifax, ya pili inaitwa Experian na ya tatu inaitwa TransUnion. Kwa hivyo hizi kampuni tatu kila moja wao wanakupatia alama, na hizo alama ndizo zinasaidia benki kujua matumizi yako ya pesa.
Sasa tujiulize, nani anahitaji credit report? Nani anahitaji? Ukweli ni kwamba mtu yeyote ambaye ametimiza miaka 18, ambapo kulingana na sheria za Marekani ule anaitwa adult, mtu mzima ama mtu aliyekomaa, huyo ndiye anaanza kuwa na credit report. Kwa hivyo chini ya miaka 18, kama miaka 17, 16 kuelekea chini, wale ni watu ambao hawawezi tia saini ama kuweka makubaliano. Kwa hivyo miaka 18 kuendelea juu. Swali lingine, mbona credit report ni muhimu? Mbona Marekani lazima uwe na ile credit report? Credit report ni muhimu wakati unaenda kununua gari. Ukienda kununua gari na uko na hela zako cash, hamna shida. Lakini kama unataka kununua gari na ile pesa uko nayo haijatosha kununua gari, na iwe utahitaji mkopo ili uweze kununua lile gari, lazima wataangalia credit report yako. Ukitaka kununua nyumba, pia wataangalia credit report yako. Kama uko na alama za chini, wanaweza kataa kukuuzia nyumba ama riba ambayo utalipa itakuwa ya juu. Kuna wengine pia wanaangalia credit report yako kipindi unataka kukodisha nyumba, hata bila kununua, kukodisha tu, uishi pale kila mwezi unalipa rent yako, watakuitisha watake kuangalia credit report yako. Kama unataka kuchukua zile credit card, ukienda pale kwenye benki useme ungependa kupewa kadi za credit card, wataangalia credit report yako. Pia kuna kazi zingine ambazo watataka kujua credit yako inasema vipi. Kazi kwa mfano kama unafanya kazi benki ama kazi ya umma, kazi ya wakili, kama unafanya kazi na watu wengine ambao labda utakuwa unaangalia pesa zao ama unawawekea pesa zao, mwajiri wako ataangalia credit report yako ili ajue sio wewe tu kama mtu binafsi wanakuangalia, wanataka kujua maisha yako yote iko vipi, wewe ni mtu wa aina gani, unaweza aminika. Kwa hivyo wataangalia credit report yako, na kuna watu wamekosa kazi ama wamekosa kuajiriwa hata kama wamepita yote, kwa sababu credit report yao ilionyesha hawajui kutumia pesa zao vizuri. Pia kama unahitaji kupewa mkopo, mkopo wowote, wataangalia credit report yako. Watataka kujua unatumia vipi, historia yako ya kutumia pesa iko vipi. Utaanza wapi? Kuna mambo mawili ambayo ningekueleza ufanye. Mwanzo kabisa, kila mwaka ama kwa miezi 12 unapata credit report yako bure kupitia kwenye mtandao. Kuna hii website kwenye mtandao inaitwa annualcreditreport.com. Ukienda pale uweze kujaza maelezo yako, watakutumia credit report yako ama ripoti yako ya miezi 12. Kwa hivyo ukienda kama ni mwezi wa 7, utapewa kutoka mwezi wa 7 hadi mwezi wa 7. Kama ukienda mwezi wa pili, utapewa kutoka huo mwezi wa pili hadi mwezi wa pili kwa mwaka. Kwa hivyo sio lazima ati ni mwezi wa kwanza hadi wa 12, hapana. Na unapewa ripoti ya zile kampuni zote tatu, ya Equifax, Experian na TransUnion. Kwa hivyo mara moja kwa mwaka utapewa ile credit report bila malipo, lakini lazima uende kwenye ule mtandao uweze kuitisha ili uweze kupatiwa.
Ya pili ambayo ningesema ndio nzuri zaidi, ile ya mara moja kwa mwaka ni nzuri, lakini kuna hii nyingine ambayo inaitwa Credit Karma, na pia unaenda kwenye mtandao thecreditkarma.com na unajisajilisha pale. Uzuri wa Credit Karma ni kwamba unaweza angalia credit yako kila siku. Unaweza angalia alama zako za credit score kila siku, na alama zako hazitapunguka na hautalipishwa. Kwa hivyo ile creditkarma.com, ukisha nenda pale ujisajilishe, itakwambia kutoka siku ya leo unasimamia wapi kwenye alama zako. Kawaida Credit Karma iko na ripoti kutoka kwa kampuni mbili ambayo ni Equifax na TransUnion, na kawaida hizi alama huwa hazitofautiani sana. Kwa hivyo kama Equifax wakisema alama zako tuseme ni 700, TransUnion wanaweza sema alama zako tuseme ni 720, lakini huwa hazitofautiani sana. Na hii naifurahia kwa sababu wakati wowote ukitaka kujua credit score yako, ukienda tu pale kwenye simu yako ya mkono, ukienda kwenye kompyuta yako, kama uko na ile tablet yako, unaenda tu creditkarma.com, unaweka maelezo yako, inakupatia ripoti wakati wowote, siku yoyote. Ukweli ni kwamba maisha Marekani yanaweza kuwa magumu usipozingatia credit report yako. Kama unataka kujijenga kifedha, ni muhimu sana ujenge na uzingatie credit yako. Kama huna ama hujui credit score, anza kuijenga mapema. Anza mwanzo kwa kwenda kwa ile Credit Karma, uweze kujiandikisha pale, uweze kupata credit score yako kuanzia siku ya leo. Alafu kama ni nzuri, basi ujue vile ambavyo utaanza. Ukiona uko na 300, hakuna shida, unaweza ijenga. Credit score itatumika kwa maisha yako yote hapa Marekani. Kwa hivyo huwezi sema, nikifika miaka 40 ama 30 ama 60 siihitaji tena. Hapana. Ukianzia lazima uizingatie. Ukiangalia pale kwenye Credit Karma uone kwamba credit yako ni mbaya, labda iko pale 500 na kitu ama chini 600 pale, hakuna tatizo, unaweza kuijenga na ikawa nzuri. Na kwenye vipindi vijavyo nitazungumzia kuhusu jinsi ya kujenga credit score yako. Kuna mambo matano ambayo tutaangalia, na haya mambo matano ndio muhimu ambayo yanaathiri alama zako za credit score. Kwa hivyo tutaangalia haya mambo matano ili tuweze kujua ni vipi tutajenga ile credit score yetu, na kama ni nzuri ni vipi tutaisimamisha mahali ipo, na labda hata tufike ile 800 hata na zaidi. Kama kawaida, wacha ujumbe kwenye comment ili nijue kwamba hivi vipindi vinakusaidia, ama pia kama uko na swali tafadhali wacha ujumbe kwenye comment. Kumbuka kusubscribe na pia bonyeza ile like button kama hivi vipindi vinakusaidia. Asiye kuwapo na lake halipo. Kwa hivyo wajulishe wengine ili tujumuike pamoja. Karibu Tubonge.